Sana.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace?
Makofi kwa wanakwaya
Let's clap for the choir members.
na karibuni sana kwa jina la Yesu.
And welcome so much in the name of Jesus.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutulinda tangu Jumapili mpaka Jumapili tena,
We are grateful to our God for securing us from last Sunday to this Sunday.
kutuepusha na kila kizuizi.
He has secured us from not all worthy.
Tumelindwa
We've been secured
katika kazi zetu, katika safari zetu,
in our works, in our travels around.
tumelishwa, tumenyweshwa.
We've been made to eat and drink.
Amen.
Amen.
Tumetiwa nguvu tena asubuhi ya leo
We've been strengthened again this morning to come together.
kuja pamoja. Ni upendo mkuu wa namna gani kwa Mungu wetu?
That is such a great love from our God.
Ni mkubwa. Makofi kwa Mungu wetu.
Let's clap unto God, to our God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kulindwa wiki nzima bila kujikwaa njiani, wewe na wanao na nyumba yote,
Being secure the whole week without stumbling on the road. You together with your children and the whole house.
hata uone umefika Jumapili mpaka Jumapili,
That you find that you've reached Sunday and another Sunday.
ni kumwambia Bwana asante, ni kumwambia Bwana asante, kumwambia Bwana asante, kumwambia Bwana asante, kumwambia Bwana asante, ni kumwambia Bwana asante.
We ought to tell God thank you. We ought to tell God thank you. We ought to tell thank you. We ought to thank God. We ought to thank God. We ought to thank God.
Sio akili zetu, si akili zetu, si ujuzi wetu,
It's not by our understanding. It's not by our knowledge.
si uzamani wetu wa kukaa kuokokani.
It's not by our experience of having salvation.
Ni rehema zake Mungu wetu ndio zimetulinda.
It's the mercies of God that have secured us.
Amen.
Amen.
Ni kwa rehema zake Mungu wetu amekulinda, amenilinda.
It's by the mercies of God. He has protected you and I
Maana bado hujatimilika, sijatimilika.
because we are not yet perfected.
Bado anatamani kutenda mema maishani mwako, maishani mwangu.
He still desires to do good in your life and in my life.
Bado hujafikia uzima ule anakutakia na uzima ule ananitakia.
You've not yet attained the life he wants for you and the life he wants for me.
Bado hujafikia amani unayotaka na amani unayoitaka.
You've not attained the peace he wants you to attain and what he wants me to attain.
Na yeye ni Mungu mwenye wivu, anatamani kutia mema yake na utukufu wake maishani mwako, maishani mwangu, ili ulimwengu umtukuze yeye.
And he's a jealous God. He desires to instill his goodness and his glory in your life and in my life, so that the nations may glorify him.
Amen.
Amen.
Ndio lengo la Mungu wetu,
That's the idea of God.
ndio lengo la Mungu wetu.
That's the idea of God.
Anasikia wivu sana unapoishi na vizuizi
He feels so jealous when you live
vya kumfanya asitie mema yake, anasikia wivu.
with hindrances that make him not to instill his goodness. He feels so jealous.
So wewe Rimba ungekuwa sawa pale, mbona unazuia?
So why are you hindering?
Dada wewe, ndugu wewe,
Sister, you brother,
maana ni Mungu mwenye wivu.
because he's a jealous God.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hatuachi kutuleta kila wakati,
That's why we don't forsake assembling together.
maana anajua ili ufikie kupata mema ni ujaliwe kumwamini yeye.
Because for you to attain good things, you have to be enabled to believe in him.
Maana imani
Because faith
kwa Mungu
in God
ndio funguo ya kupata mema yako, na imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
is the key to getting all goodness. And faith comes by hearing the word of Christ.
Ndio maana amekuleta, amenileta.
That's why he has brought you and has brought me.
Anajua yule Rimba yule hajafikia mema yangu pala, maana hajaniamini mimi,
He knows Rimba has not yet attained that good things because he has not believed in me.
na hajaniamini maana pengine hajasikia neno langu.
Maybe he has not believed in me because he has not heard my word.
Ndio maana ananileta na kuleta ili usikie.
That's why he has brought you and I so that we may hear.
Sio kijaliwa kupokea, ukijaliwa kusikia unapata imani kwa Mungu.
So should you be unable to receive and be unable to hear, you will get faith in God.
Na imani kwa Mungu ikija, unaona Mungu anafanya kazi mwenyewe.
And when faith comes, now you'll find God working.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo.
Because faith comes by hearing the word of Christ.
Hata kama una manyonge namna gani, hata kama una fedheha namna gani, hata kama una kutofaulu namna gani, lakini ujaliwe kusikiza, kusikiliza, kusikia la Mungu, utapata imani na Mungu atafanya kazi.
Even if you have so much weakness, even if you have so much dismay, even if you have so much failures, but you be enabled to hear and to listen, to hear the word of God, you will get faith and God will work.
Hata kama una fedheha namna gani, hata kama una kutofaulu namna gani,
Even if you have so much dismay, even if you have so much crookedness,
hata kama una kukosa amani namna gani, lakini ujaliwe kusikia
even if you have so much lack of peace, but you be enabled to hear the word of God, you will get faith.
la Mungu, utapata imani na shida hizo zitaondoka, na tabu hizo zitaondoka, na fedheha hizo zitaondoka, na tabu hizo zitaondoka.
And those problems will go away. Those tribulations will go away. The dismay will go away. Tribulations will go away.
Maana imani huja kwa kusikia, na kusikia ni kwa neno la Kristo.
Because faith comes by hearing, and hearing by the word of Christ.
Utapata imani.
You will get faith.
Mimi nilikuwa na fedheha nyingi nyingi, maana kombo kombo,
I had a lot of dismay because of crookedness,
dhiki nyingi, tabu nyingi, kutofaulu kwingi, kushindwa kwingi, lakini Bwana akanijalia aliponivuta wokovuni tangu mwaka wa 76.
a lot of tribulations, a lot of problems, a lot of failures, a lot of non-success. But the Lord enabled me when he drew me to salvation in the year 1976.
Fedheha nyingi, kutofaulu kwingi, tabu nyingi, magonjwa mengi, kwa kuchukia wazazi wangu.
A lot of dismay, a lot of failures, a lot of problems, a lot of illnesses by hating my parents.
Lakini aliponiokoa Bwana akanijalia kusikiza wahubiri, kusikiza wahubiri, kusikiza watu wa Mungu, kusikiza watu wa Mungu tangu niko shuleni primary, lakini naja kanisani Mikiriani pale mpaka nikaenda sekondari Kilifi, siachi kwenda Mtondia, kutoka Kilifi kule mpaka Mtondia na mguu.
But when he saved me, the Lord enabled me to listen to the preachers, to hear the preachers, to listen to the men of God, to hear the men of God from school, in primary. But I go to church in Mikiriani until I went to secondary school in Kilifi. I never forsook going to Mtondia. From Kilifi to Mtondia, walking, that is near.
Basi pale ni karibu Mtondia pale mpaka Kilifi pale na Mtondia.
Mtondia to Kilifi.
Ikiwa nilikuwa nikatembea kutoka Kapecha mpaka Mikiriani, basi kwangu Kilifi na Mtondia ilikuwa rahisi.
If I could walk from Kapecha to Mikiriani, now to me, Kilifi to Mtondia was very near.
Natamani kusikiza,
I desire to hear.
napokea kila mhubiri ajaye,
I receive every preacher who comes,
ni mrefu ni mfupi, ni dada ni ndugu, mimi najaliwa kusikiza, maana hawa wametoka kwa missionary huko Mariakani, kusikiza, kusikiza na kusema, ee Mungu niumbe.
whether he's tall or short, be it a sister or a brother, I'm enabled to hear because they have come from missionary, from Mariakani. I hear, and I say, oh God, create me.
Neno likinena nasema Mungu niumbe vile nilivyo, unisamehe, uniumbe vile nilivyo, nifanyike vile neno lako linavyotaka.
I say, mold me according to the way I am. Forgive me and mold me. That let your word be done according to what you want.
Kule moyoni napokea nasema Mungu nifanye kuwa mwana wa amani vile neno lako linavyosema, maana unafanya kazi na watu wenye amani.
Because the Bible says that God make me a son of peace as the word says. Because I want to be like people of peace.
Vile mhubiri amehubiri kule moyoni najaliwa kuomba Bwana niumbe vile neno lako lilivyo, maana sivyo nilivyo.
The way a preacher has preached, as a preacher preaches, I pray to God that God mold me to be the way you want, because that way I have received him.
Kumbe hivyo ndio nimepokea. Kwa kupokea huko na kusikia huko na kupokea huko na kusikia huko na kupokea huko na kusikia huko na kupokea huko na kusikia huko, nikaumbika, nikaumbika.
By receiving and hearing and receiving and hearing and receiving and hearing and receiving and hearing. I was molded.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikapata imani ya kupona magonjwa hayo yote,
I got faith of being healed from all sicknesses.
mpaka leo naendelea kupona.
Even today, I continue getting the healing.
Ukijaliwa kusikia, ni ndugu anakushuhudia, ni dada anakushuhudia, ujaliwe kupokea, ujaliwe kusikiza, utapata imani.
Should you be unable to hear, be it a brother testifying to you, be it a sister testifying to you, be unable to receive, be unable to listen, you will get faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu akanitia nguvu tangu jana mpaka leo, bado nikikiri Yesu ni Bwana.
That's God strengthened me from then to this time. I still confess Jesus to be Lord.
Wewe umechoka,
Are you tired?
maana usikizi.
Because you don't hear. Listen.
Nikapata imani ya kupona magonjwa sugu na fedheha nyingi kuondoka, mpaka bado zaondoka.
I got faith of being healed of callous diseases, from a lot of dismay. They are still going away.
Ndio mimi napenda kusikiliza.
That's why I like hearing.
Imani haiji kwa kusikilizwa, imani haiji kwa kusikilizwa, imani inakuja kwa kusikiza neno la Mungu.
Faith does not come by being heard. Faith does not come by being heard. Faith comes by hearing the word of God.
Usikie mwingine, usikie mwingine, usikie mwingine, utapata imani.
You hear another person. You listen to someone else. You listen to another person. You will get faith.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mchana wa leo Sikiliza na kukaribisha kwa jina la Yesu.
That's why this afternoon, Be enabled to listen. I welcome you in the name of Jesus.
Wewe uliye hapa, uliye kote duniani unatusikiliza, Mungu anaenda kunena nasi mchana wa leo.
You who is here and outside live streaming, God is going to speak to us this afternoon.
Sikiza kwa makini, utatoka hapa umekuwa kiumbe kipya.
Listen keenly. You will come out of this place being a new creature.
Utatoka hapa ndani ya moyo wako umeumbika upya na upya na upya na upya.
You'll come out of here in your heart. You've been created anew and you've been created anew.
Neno laja sikukuhukumu, laja likuumbe uwe na sura ya Mungu.
The word is coming not to judge you. It's going to mold you to have a face of God.
Ukijaliwa kule moyoni kusema ndio na ndio na ndivyo nilivyo, Bwana niumbe vile nilivyo.
Should you be enabled in your heart to say yes, and yes, and yes, that's how I am. God mold me the way I am.
Natoka hapo umeumbika.
You will come out of here molded.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndivyo mimi kilichoniumba mimi.
That's what molded me.
Mhubiri akisema ndio ndio.
When a preacher says, I say yes. When he speaks, I say yes.
Mtondia kule walikuwa wanakuja na wakaribisha tangu kule feri kule.
In Mtondia, they used to come. I welcome them right from the ferry.
Ni kijana mdogo kweli, lakini Jumamosi kabla bridge haijajengwa pale, ni ile feri ya vukisha watu.
I'm still a young man, but on Saturday, before the bridge was constructed, it's the ferry making people cross.
Jumamosi sikuenda shuleni, naenda pale feri asubuhi.
If I don't go to school on Saturday, I go to the ferry in the morning.
Najua saa 3 saa 4 wanapita, wanaenda, wametumwa na missionary, wanaenda Bomani, Malindi, Marafa, wanapita wahubiri.
I know that at 10 or 11 they will pass. They have been sent by missionary. They are going to Bomani, to Malindi, to Marafa. They will pass by this place.
Kana Pastor marehemu Hare na wengine wengine, kina Jobu, najua watapita tu.
Pastor Hare, the late, and others. Pastor Jobu, I know they will pass.
Wametoka Jumatano Mariakani.
They have come from the Wednesday service.
Furaha yangu angawa wanaambie neno tu,
My joy is that at least they tell me a word.
nawasalimia mpaka nikijua wameisha, narudi nyumbani Kilifi.
I greet them. When I know that they are all passed, then I go back home in Kilifi.
Napenda.
I love.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ninajua anaenda kwetu Mtondia ni nani.
I even know who is going to our place in Mtondia.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina kushindwa kwingi, nina kombo nyingi, nina kutofaulu kwingi, lakini Bwana akanijalia kupenda kusikiza.
I had a lot of defeats, a lot of crookedness, a lot of failures. But the Lord enabled me to love to hear.
Haleluya.
Hallelujah.
So mchana wa leo,
Therefore, this afternoon,
sikiza kwa makini.
listen so attentively.
Roho wa Mungu anaenda kunena nasi.
The Spirit of God is going to minister.
Neno la Mungu laja si kukuhukumu, ni kukuumba.
The word of God comes not to judge you, but to mold you.
Wengine mnakosea.
Some get it wrong.
Neno la Mungu likipita wasikia wewe sikuna, wewe hufai.
When the word is preached, you condemn yourself.
Likipita neno la Mungu unamwambia Bwana asante.
When the word of God comes, you tell the Lord, thank you.
Wengine likija unaondoka hapa umefedheheka, umekata tamaa, wasema sijui mimi nitaokoka lini.
Some, when the word is preached, you come out of here dismayed, you've given up. You say, I don't know when I will be saved. No. When the word comes, rejoice that thank you, Lord, God of the founder, for your word.
Linapokuja furahi, asante Bwana Mungu wa mwanzilishi kwa neno lako, niumbe vile nilivyo.
Create me according to the word.
Unafurahi, unatoka na amani, unashukuru Mungu maana amekupenda.
You rejoice. You come out with peace. You thank God because he has loved you.
Hata kama amekufunulia dhambi, unashukuru Mungu, umenipenda Bwana Mungu, moyo unasema nisamehe.
He has revealed to you the sin. You thank God that you loved me, Lord. In your heart you say, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata waenda kwa mashauri kushirikisha, huku una furaha, unashukuru Mungu, kumbe kizuizi cha mema yangu ilikuwa ni hiki.
You even go for counseling to involve another with the joy in your heart. You thank God. So this was what depriving me of my good.
Asante Mungu.
Thank you, God.
Furaha, furaha, furaha.
Joy, joy, joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Basi. Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Baya atufungulie mkutano kwa maombi.
Elder Baya opened the service with a prayer.
Nakushukuru asubuhi ya leo kwa kutukusanya hapa pamoja, maana umejua na umependa mwenyewe kwamba roho zote ambazo ni zako ni mali yako, leo wakusanyike hapa wasikie neno la mapenzi yako, ili tukajifunze Mwokozi kwa ajili ya muhimu ambayo umemweka, atufundishe neno lile ambalo leo unataka likuokoe maishani mwetu. Asante mwana wa Mungu, nashukuru kwa hilo neno ambalo umeliweka ndani ya mtumishi wako saa hii, ili tukajifunze, tukajue, tukaelewe ni mahali gani tumekoseka, ili mwana wa Mungu tukajirekebishe, ukaweze kutubariki, ukaweze kutuokoa kwa yale yasiyo ya mapenzi yako. Asante mwana wa Mungu, nikifungua mkutano huu ninaamini Bwana Yesu uko pamoja nasi, waenda kuulinda na kumwongoza ambaye atatufundisha na kumupa neno la kutufaa asubuhi ya leo. Asante Mwokozi, nakushukuru Nami ni Baba umebariki neno hilo, nami ni Baba utajalia kila mmoja kulisikia na kusikiza kwa makini. Wajalie kila roho ambayo inasikiza Baba, tukapate ufahamu huo, tukapate elimu hiyo. Ninaamini mwana wa Mungu umetengeza na umejenga kila roho kupokea hilo neno, ni katika jina la mwana Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Amen.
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 Karibu pastor.
Welcome, Pastor.
Na ninawasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Wapendwa, Mungu ni mkuu aliye ndani ya mtumishi wake.
Servant,
Mungu wa mama mwanzilishi na missionary ni Mungu wa mipango mingi sana na ni Mungu wa kuokoa.
the Lord of the founder and missionary is the God of so many plans, and he's a saving God.
Amen.
Amen.
Kama vile mtumishi wa Mungu alivyoshuhudia,
As the servant of God has testified, miracle,
miracle, huwezi kuokoka kwa wewe mwenyewe.
you cannot be saved by yourself.
Maana Biblia inasema ni wote wawe na umoja.
Because the Bible says that they may all be one.
Lile lako ulilo nalo, shida yako ulio nayo, hali yako ulio nayo, ugonjwa wako ulio nao, huwezi peke yako.
Whatever you have, the problem you have, the condition you are in, the disease you have, you cannot manage it by your own.
Huwezi kufaulu peke yako, mpaka uende kwa mwingine, mpaka utafute wa pili, ndipo utafaulu.
You cannot succeed by your own. You have to go to another person. You have to seek at the second party. That's when you'll succeed.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa na shida nyingi sana, nilisumbuka sana, nilihangaika sana, lakini atukuzwe Mungu wa mama mwanzilishi.
I had a lot of problems. I really suffered. I really wondered. But be glorified, God of the founder mother.
Yeye ndiye aliyenifanya nimekuwa hivi nilivyo.
He's the one who made me. I am the way I am.
Nilipokuwa sijaweza kuelewa imani hii, nilikuwa mtu wa tofauti sana, mtu wa mashaka mengi, mtu wa kushindwa kwingi, mtu wa kulemewa na magonjwa.
I could not understand this faith. I was a very different person. One with a lot of tribulations. One with a lot of defeats. One who had so much sicknesses.
Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya kutafuta mtu wa pili, missionary, mtu wa Mungu.
But I thank God because of seeking of the third party, missionary, the servant of God.
Wapendwa, niko hivi nilivyo sasa hivi unavyoniona kwa jina la Yesu.
I am not right now the way I am in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Ni Mungu wa wote wenye mwili.
He's the God to all of the flesh, with a lot of mercies
Ni Mungu mwenye neema nyingi kwa ajili ya kila mmoja.
for the sake of everyone.
Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu ana mpango na maisha yetu.
So this morning, God has a plan with our lives.
Ndio maana akatuleta pamoja.
That's why he has brought us together.
Ndio maana akatukusanya pamoja.
That is why he has gathered us together.
Ndio maana akatuleta pamoja.
That's why he has brought us together.
Mungu ana lengo kabisa na maisha yetu.
God has an aim with our lives.
Ondoa shaka, ondoa hofu, acha kujilaumu, acha kujitoa makosa.
Remove the doubt. Do away with the fear. Stop blaming yourself. Stop blaming yourself.
Mungu ana mipango na maisha yako.
God has a plan with your life.
Unapojaliwa kuwa pamoja na kusikiliza.
Should you be unable to be together and listen?
Mimi ni mshuhuda tu wapendwa.
I'm only testifying.
Shuhudia tu yale Mungu wa mama mwanzilishi aliyotenda katika maisha yangu.
I testify what God of the founder did in my life.
Katika maisha yangu.
In my life.
Miracle ni wote wawe na umoja.
Miracles that they all may be one.
Wewe mwenyewe hutaweza.
You will not be,
Na wewe huwezi kuinuka peke yako.
and you too, you cannot rise alone.
Huwezi kutoka kwa hali yako peke yako.
You cannot come out of your condition alone.
Mpaka ujaliwe kuamini neno la Mungu ndani ya mtumishi wake.
You should be enabled to believe the word of God inside his servant.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anatukumbusha mengi sana.
The servant of God reminds us a lot.
Na anatufundisha mengi sana.
And he teaches us a lot.
Na kazi nyingi zinafanyika sana.
And a lot of works are done.
Lakini jiulize, mbona kwangu mimi hazifanyiki?
But ask yourself, how come the works are not done to me?
Mbona kwangu mimi hayawi?
How come to me it does not happen?
Mbona kwangu mimi haviwi?
How come to me it does not happen?
Kwa sababu umejilemea peke yako na kusema hiyo ni hali yako,
It's because you are all alone. And you say, that is your condition.
haya ni mambo yako, hii ni shida yako.
Those are your issues. This is my problem.
Mimi mwenzako nilikuwa na leso imeandikwa, nimezoea mashaka yangu.
I had a lesson written on that I'm used to my tribulations.
Amen.
Amen.
Nimezoea mashaka yangu.
I am used to my problems.
Leso imeandikwa, nimezoea mashaka yangu, na leso hiyo ikafanana na mimi mwenyewe.
A lesson written on that I'm used to my problems. And that lesson, it looked like me.
Hayo mashaka yako kweli na yamezoeleka, yako maishani.
The tribulations were truly there. And a lot of dismay in life.
Siwezi, sina nafasi ya kuenda kutafuta wa pili angani mweleze vile nilivyo.
I could not. I have no time to go and seek another person that at least I explain to him how I am.
Ilikuwa ni wakati wa mkutano kama hivi vile tunavyotarajia mkutano.
It's a time for the crusade, like we are heading to, the way we are heading to the crusade.
Katoka kwangu, kumetangazwa kazi, tuje tutayarishe mkutano.
I came out of my home. Work had been announced that we come and prepare for the crusade.
Katoka kwangu asubuhi, nimefunga leso yangu.
I left my home in the morning having put on my lesson.
Hiyo leso ilikuwa ni ya kitambo sana,
That lesson I had bought it long time ago.
nilikuwa nimeilinda, siivai hovyo hovyo, maana ni hiyo peke yake.
I had taken good care of it. I don't put it on anyhow because it was the only one.
Lakini vile ilivyoandikwa sijui.
But the way it is written on, I do not know.
Amen.
Amen.
Basi asubuhi nikafunga leso yangu, nikaja kazini.
So that morning I put it on and came here.
Nikaja kazini, nikamkuta mchungaji wa Bwana pale ameketi.
I came to work. I met the shepherd of the Lord there. He was seated.
Kasongea, nikamsalimia.
I moved closer and greeted him.
Kaniuliza, umekuja na kwa kazi mama?
He asked me, have you come to work?
Kamwambia ndio mtu wa Mungu, nimekuja kwa kazi.
I told him that, yes, Father, I've come to work.
Akaniambia karibu sana.
He said, welcome so much.
Basi nikamwacha nikatoka.
I left him and to go.
Nilipokuwa naelekea, Mungu wake akamwongoza kusoma ile leso yangu.
While I was leaving, his God guided him to read my lesson.
Amen.
Amen.
Basi mimi nikaenda kazini, kafanya kazi.
I was going to work. I did the work.
Ilipofikia wakati wa lunch,
When lunchtime came,
watu wanakula chakula, mimi nami nikawa natoka naenda kwangu.
people were going for lunch and I also was leaving to my home.
Kamkuta bado yuko pale langoni.
I met him at the door.
Kasongea tena nikamwaga.
I moved close and said, I am leaving.
Kaniambia njoo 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 njoo.
Then he told me, come, come here.
Njoo hapa karibu. Akasema leo nimegundua
Then he said, today, I have realized, I have discovered something about you.
kitu kwako. Mimi nafanya kusikia Esmili ana shida nyingi, Esmili anateseka, Esmili anahangaika.
I just hear that Ismili has a lot of problems. Ismili is suffering. Ismili is wondering.
Huyo Esmili mwenyewe sijamuona na hanikaribii, lakini leo nimejua ni kwa nini hunikaribii.
But Ismili herself, I have not seen her. And she does not come closer to me. But today, I have known why you don't come close to me.
Amen.
Amen.
Akasema kumbe ni kwa sababu umezoea mashaka yako,
He said, so it's because you are used to your problems.
hata umeandika leso, nimezoea mashaka yangu.
You even have a lesson written on that I'm used to my problems.
Shetani yule aliyeniweka vile
That devil that made me that way
anataka nimjibu huyu mtu wa Mungu.
wanted me to respond to this man of God.
Ananiambia mwambie ulibarikiwa.
He tells me that I'm blessed, you are blessed.
Nikafanya kumwambia nyamaza, huu ni wakati wangu, ni siku yangu ya kuokoka.
But something told me, keep quiet. This is my day to be saved.
Nikatulia nikamsikiliza mtumishi wa Mungu.
I calmed down and listened to the man of God.
Kumbe wewe umezoea shida zako, na hata umeandika maleso, umezoea shida zako.
So you are used to your problems, and you have a lesson with writings that you are used to your problems.
Wapendwa, hiyo leso iko kiunoni.
I had tied my lesson around my I do not know about the writings.
Mimi sijui hayo maandishi, naelezwa na mtu wa Mungu siku hiyo.
I'm being told by the man of God that day.
Basi akaniambia haya, enda alafu utafute siku uje unieleze shida zilizomfanya Yesu akateswa pale msalabani, wewe umezizoea.
So he told me, now go and find a day, come and explain to me the problems that made Jesus to be persecuted on the cross. You are used to.
Enda tafute siku uje.
Go and find a way, a day you come.
Amen.
Amen.
Basi nikatoka nikamwacha.
So I went and left him.
Katoka pole pole.
I went slowly, with a lot of sadness, a lot of regrets.
Nina huzuni nyingi, nina masikitiko mengi. Nakumbuka hata pale barabarani nilipita kama ambaye ni njia hakuna magari.
I remember I passed the road as if there were no vehicles passing.
Nilikuja kusikia taksi imeshika breki mguuni.
I just had a taxi.
Akaniuliza, mama una nini?
He asked me, what do you have, mother?
Kamwambia pole pole, akatulia, nikapita.
I told him, sorry. I'm sorry. Then I passed.
Nikakazana nikafika nyumbani.
I went home
Nikaenda kwa rumu yangu.
and I went to my room.
Kafungua ile leso.
I opened that lesson and read it.
Kaisoma kweli. Imeandikwa hivyo.
It was written that way.
Nikatoka nayo.
I came out with it.
Nikamwambia mtoto wangu alikuwa darasa la pili wa kwanza.
I told my child, I told him that read for me this lesson.
Kamwambia nisomee hii leso. Akasoma.
And he read.
Alipomaliza akacheka hata yeye.
When he finished, he also laughed.
Ah, hii leso yako mami
Okay? What does your lesson have? It is written on that you are used to your problems.
inasema umezoea mashaka yako. Amen.
Amen.
Basi kuanzia pale Kuanzia pale nikaanza kuwaza shida nilizo nazo kumbe zimefanana na leso.
So from that time, From that time, I began thinking, the problems I have. So they have been brought by this lesson.
Maana hali yangu niko nayo mimi peke yangu,
Because I have this condition alone, I have not been able
sijaweza kuleta mtu wa Mungu katika maisha yangu, sijasongeza mtu wa Mungu katika maisha yangu.
to bring the man of God in my life. I have not welcomed the man of God in my life. I said, now
Nikasema sasa Mungu nitasongea kwa watu wa Mungu.
I will go closer to the man of God.
Basi nikapewa kuomba, Ee Mungu nisamehe mashaka haya, hali hizi, kula ni shida, kuna ni shida,
So I was unable to pray. Oh God, forgive me. These tribulations and these conditions. Here problems, there are problems.
nyumba yenyewe ni ya mashaka mashaka.
The house itself was of problems.
Tena niko hivi, nimewekwa mbali na watu wa Mungu.
And this house, I'm far from the man of God.
Maana nasema nitaenda nimwambieje?
And then I say, what will I go to tell him?
Tena nimwambieje?
What will I go to tell him?
Niko hivi kweli, lakini hali nilivyo sielewi niko hivi kwa nini.
I'm this way truly, but the way I am, I do not understand why I'm that way.
Basi siku moja nikatoka pale nyumbani, sikukaa siku nyingi, kama siku tatu hivi, nikaja kumtafuta mtumishi wa Mungu.
So one day, I left home. I did not take long. About after 3 days, I went to seek for the man of God.
Aliposikia nimekuja ni mimi, akasema mwambie ingie, ingie.
When he heard that I had come, he said, let her come in.
Basi nikaingia pale alipokuwa, kaniambia karibu mama.
I entered where he was. He told me, welcome, mother.
Nikamsalimia.
I greeted him.
Akaniambia umeleta majibu yako?
Then he said, you've brought your reply.
Umeleta majibu yangu kwamba mashaka umeyazoea?
Have you brought your response? That you are used to your problems?
Nikamwambia ndivyo mtu wa Mungu.
I told him that, yes, man of God. I told him,
Nikamwambia mimi ni haki yangu kuwa hivi nilivyo.
it is my right to be the way I am.
Nililaumu baba mzazi sana, nilinung'unika baba mzazi sana kwa ajili ya umasikini, kwa ajili ya shida.
I blamed my father so much. I murmured against my father so much because of the poverty, because of the problems.
Kuvaa kwetu kulikuwa ni shida, huko kula kwetu ni shida, ni shida.
Our dressing was of problems. Our eating was of problems. It was problems.
Utapata wapi?
Where will you get?
Baba yuko hapo, hana kazi, hana kibarua.
Your father is there, he's jobless. He has no casual work.
Tukiamka sote asubuhi tuko hapo na baba yetu tuko naye hapo.
When we wake up in the morning, we are there. And we are with our father.
Nikamwambia mimi nilinung'unika baba sana, hata badala ya kumuita baba, nakumbuka nilikuwa nikimuita jizee hili,
I told him, I murmured against my father so much. Instead of calling him father, I remember I used to call him an old man.
jizee hili lisilo na mzigo na watoto wake, watakula nini, watavaa nini?
This old man that has no burden over his family, what they will eat, how will they dress.
Basi mimi nikawa double.
Now it was double to me.
Amen.
Amen.
Mimi nikawa mara mbili.
It was 2 times.
Nilipoanza maisha ya nyumba nikawa mara mbili ile shida.
When I started marriage, it was 2 times those problems.
Nikipata mboga hakuna unga, nikipata sukari hakuna maziwa.
When I get vegetable, there is no flour. When I get sugar, there is no milk.
Hali ya ajabu ajabu hivyo.
I mean, just surviving that way.
Basi mtumishi wa Mungu akaanza kunishuhudia, akaanza kunishuhudia.
So the servant of God began testifying to me. He began testifying to me.
Akaniambia, ikiwa ulilaumu baba yako, na huyu baba alikuwa amelemewa na yeye, anataka atoke hapo, lakini anajikuta yuko hapo.
He said, if you blame your father, and this father had been brought up to, he wanted to come out of this, but he could not.
Wewe ukamnungunika, wewe ukamlaumu.
And you murmured against him. You blamed him.
Basi akanishuhudia, akanishuhudia, akanipa ombi la kwenda kuomba.
Now he testified to me. He testified to me. And he gave me a prayer to go and pray.
Basi nikarudi,
I went back.
nikaanza kuomba.
I began praying.
Mungu ni haki yangu kuwa hivi nilivyo.
God, it's my right to be the way I am.
Mungu ni haki yangu kuwa hivi nilivyo.
God, it is my right to be the way I am.
Maana hata huyu baba hakutaka awe vile alivyokuwa, au tuwe na maisha yale tuliyokuwa nayo.
Because even this father, the way he was, even the life we were in,
Basi nikawa mtu wa kumlilia Mungu.
so he was one crying unto God.
Akiona sijaja, napigiwa simu.
When he says that I have not come, I am called.
Alikuwa zaidi yule Pastor Michael.
Most of the time it was Pastor Michael calling.
Ananiambia njoo, umeitwa na mchungaji.
He tells me that, come, you are being called by the shepherd.
Mbona hujarudi?
You've not come back.
Kaambia bado nilikuwa naendelea kumlilia Mungu.
I tell him I was still crying to God.
Naomba uje, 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 nataka utoke kwa haya mashaka unayosema umeyazoea.
I'm asking you the problems you say you are used to.
Basi naketi tena na nishuhudia mtu wa Mungu.
Now I sit again and he testifies to me.
Nakumbusha mambo ninamueleza.
I'm reminded.
Nakumbusha laana ninamueleza.
I reminded and explained to him.
Hivyo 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 hivyo.
Right, that way, he told me, That go and pray that the time
Akaniambia, Enda uombe ya kwamba muda wa kutengeneza maisha yako wewe umezoea, hata uko hivyo hutafuti.
of amending your life that you are used to, you do not even seek for.
Muda wa kumtafuta Mungu, wewe wangojea mema, utatoa, utayapata wapi?
A time to seek God, you are waiting for good. Where will you get them? Where will you get them?
Usipotafuta we mwenyewe, usipomtafuta Mungu, usipokuwa karibu na Mungu, utayatoa wapi?
If you do not seek this God, if you do not seek God, if you are not close to God, where will you get them?
Basi nikashika hilo ombi, nikaendelea nalo, nikaendelea nalo.
So I took that prayer and I continued praying. I continued praying.
Akawa Mungu wake, Mungu wa missionary, anamwagiza, ananiambia hivi, umeanza kuja kwa njia.
Now his God, God of missionary, was commanding him, and he tells me this, that now you are coming on track.
Siku aliponiambia hivyo nilishangaa sana.
Now the day he told me, I was so much surprised.
Yaani hata hiyo njia yenyewe nilikuwa siko katika njia.
Okay, yeah, I mean, even the way itself, I was not even on track. Okay?
Basi nilikuwa mbali sana.
So I was very far.
Akaniambia ninaona umeanza kuja.
He told me, the way you are coming, now God will do this.
Haya, Mungu atafanya hivi. Ninaona Mungu anafanya.
And I see God doing it.
Mungu atakushughulikia, utatoka katika kutokula.
God will enable you to come out of staying without eating, and I see God doing it.
Ninaona Mungu anafanya. La kwanza, muujiza wa kwanza, baada ya kurudi
The first miracle, after going back,
nikawa nimebaki na 100 kwa nyumba.
I was remaining with 100 shillings in my house.
Hii 100 hii ndio yatakikana chakula, takana mboga, takana mafuta, yatakana sabuni.
This 100 is what we need for food, is what we have to buy cooking oil with. We need soap.
Watoto wako hapo wanataka kufuliwa, maana ni wadogo bado.
The children are there. They want to be washed for because they are still young.
Hii 100 ndiyo ya kila kitu hapo nyumbani.
And this 100 is to be spent on all that.
Nikaishikilia hata nikaketi na waza, nitaifanya nini hii 100?
I took it and said, what will I do with this 100?
Sina chakula, sina mboga, sina sukari, na hivyo ndivyo nimeamka nina hiyo 100.
I don't have food. I don't have vegetables. I have no sugar. And that's how I've woken up. I have 100 shillings.
Nilipokuwa niko katika mahangaiko ya hiyo 100,
When I was still wondering,
huyo Mungu wa missionary akaja moyoni mwangu, chukua hii 100, enda utoe zaka, tena uandikishe jina la mumeo.
God of missionary came into my heart. Take this 100, go and give tithe, and have it recorded in the name of your husband.
Nilifanya kumjibu Mungu tena,
I answered God again, again.
Mungu tena. Basi nikabeba 100 yangu, nikabadilisha nguo zangu, nikaifunga katika kona ya kitambaa.
So I took my 100. I changed my clothes and tied it on my handkerchief
Nikaja, pepo ananiambia watu wanapeleka zaka mamia maelfu, wao wapeleka 100 yenyewe, hata una aibu.
and came with it. The devil was telling me, people take tithe, hundreds and thousands. You are taking only 100. Are you not ashamed?
Namwambia napeleka, maana ndio nilionayo, tena Mungu ameniagiza niipeleke.
I told him, I will take it because what I have is what God has commanded me that I take.
Basi pepo ananena, nikamwambia sasa sikiza,
So the devil was speaking. I told him, now listen.
hii 100 sitaenda kwa makarani wale wa chini,
This 100, I will not go to the clerks who sit downstairs.
naenda kwa Pastor Sami sasa.
I will go to Pastor Sami.
Sunanifyolea, naenda kwa karani mkubwa Pastor Sami.
You are mocking me. I'm going to the senior clerk, Pastor Sami.
Nikaenda nikagonga kwa Pastor Sami, kaniambia karibu.
I went with it. And I knocked his door. He said, come in.
Hata anafungua mlango hivi, hii 100 nimeifungua kitambo, hata iko mkononi.
He was even opening the door. I was holding my 100.
Asema mama, kiti hicho.
He said, Mother, here's the chair.
Nikamwambia mimi sitaketi, nimeleta hii zaka, lakini andika jina la ndugu.
I told him, I will not sit. I have brought this. This is tithe. But write in the name of my husband.
Yule mhubiri alinishangaza, aliniambia mama, Mungu akubariki sana.
The preacher surprised me. He told me, Mother, God bless you so much.
Nikaona hapa kwa utosi wangu kichwani ni kama nimemwagiwa maji ya barafu.
I felt on my head, it's like some cold water had been poured.
Hata hii 100, Mungu anibariki tena sana.
Even this 100, God to bless me so much.
Basi nikatoka nina amani,
So I came out with a lot of peace.
nikaenda kwangu.
I went to my home.
Nimefika, nataka kubadilisha nguo zangu nianze kazi zangu za nyumbani.
Getting home, I want to change my clothes so that I can start my course.
Nikasikia kengele ya basikili hapo nje.
I had the bell being rung.
Nataka kuvua nguo, nasikia kengele ya basikili.
I want to undress, I hear the bell.
Nikasikiza tena, akapiga kengele tena.
He rang again.
Nikatoka, nikaona ni kijana ana mizigo amefunga nyuma ya basikili.
I came out. I found it was a young man with some luggage. It was tied on the bicycle.
Alivyoniona nimetoka mlangoni akanisalimia.
When he saw me come out, he greeted me.
Bwana sio mhubiri, Bwana sio sana.
Praise God, Pastor. Praise God.
Nimekuletea mzigo wako.
I brought you your luggage.
Alikuwa na mzigo mdogo kama hii Biblia yangu
He had a luggage like this Bible
na kipeto kingine hapo nyuma cha gunia.
and another package on the carrier.
Sasa nikaweka mkono hivi aniwekelee huu mzigo uliokuwa kama Biblia.
Now I stretched my hand so that he could give me the luggage that was small like the Bible.
Akaniambia huu sio wako.
He told me, no, this is not yours.
Shikilia basikili wako, ni hiki kipeto cha mahindi.
Hold this bicycle, this is your package.
Amen.
Amen.
Nimeleta 100, naona muujiza naletewa Debe mbili za mahindi.
I had given out 100. I saw a miracle. I was brought 2 buckets of maize.
Nikasema, yani hivi ndivyo ninatoka kwa ile hali niliyoambiwa na mtu wa Mungu.
I said, right now, this is how I'm coming out from the state that I told the servant of God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, mabaya yako, mateso yako, shida ziko, lakini kumbe ni kwa kuwa tunakaa mbali na Mungu, hatukai karibu na Mungu.
Evil is there. Problems are there. Problems are there. But yet, it's because we stay far from God. We don't stay close to God.
Shida ile yako iko, lakini ni wewe peke yako.
Your problem is there, but you are all alone.
Mimi nilikuwa peke yangu, nikaanza kujiweka karibu na watu wa Mungu, karibu na watu wa Mungu, kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema, uwe karibu na watu wa Mungu.
I was all alone. I was all alone. I now began coming close, going close to the men of God. And even the servant of God said that you be close to the people of God.
Nikajizoeza kuwa na watu wa Mungu karibu.
I learned to be close to the people of God even today.
Hata leo niko hivi nilivyo kwa jina la Yesu, kwa kujiweka karibu na watu wa Mungu, kujiweka karibu na watu wa Mungu.
I am the way I am in the name of Jesus by staying close to the people of God. Staying close to the people of God.
Kwa hivyo angalia hali yako ulionayo, uko wapi?
Therefore, see the condition you have. Where are you?
Uko pande gani?
In which side are you?
Uko kona ipi?
What do you have?
Je, uko karibu na watu wa Mungu?
Are you close to the men of God?
Hali yako hii, je, iko pamoja na watu wa Mungu?
This condition, is it together with the people of God?
Maana ukiwa pamoja na watu wa Mungu, dada na ndugu, utatoka.
Because if you are together with the people of God, sister and brother, you will come out.
Mimi nilitoka, naendelea kutoka, naendelea kutoka, naendelea kutoka.
I came out. I continue coming out. I continue coming out. I continue coming out from the tribulations I think that I am used to.
Kwa haya mashaka niliyosema nimeyazoea. Amen.
Amen. That this time,
Wakati huo hali ni ngumu kweli kila upande.
it is difficult everywhere.
Na wasi kwa jina la Yesu tusome Biblia zetu.
I beseech you in Jesus' name. We read our Bibles.
Petro wa kwanza mlango wa 5
1 Peter chapter 5,
kifungu cha 6 mpaka 7.
6 to 7.
Ndiyo juzi Jumatano tukaambiwa kujitoa.
Recently on Wednesday, we were taught to offer ourselves.
Una shida, una maisha mabaya, lakini wajitoa kuleta kwa Mungu, kukaribisha Mungu.
You have a problem. You have a bad life. But do you offer yourself to bring to God, to welcome God? Do you offer yourself?
Unajitoa, unakuja, uko wazi.
Do you come? Are you open?
Mwingine akija hata haiko wazi,
When one comes, he's not even open.
anaona aibu tena.
He feels ashamed.
Nitaambiwaje?
What will I be told?
Nitasemwaje?
What will I say?
Hiyo ndio hali niliyokuwa nayo.
Now that's the condition I was in.
Nikachelewa.
I was late.
Lakini kumbe kuchelewa sio kukosa.
But the lateness is not denial.
Amen.
Amen.
Kama kuchelewa ndio kukosa, wapendwa, mimi ningekosa mpaka leo.
If lateness means missing, brethren, I could have missed even today.
Lakini kumbe ukijitoa na uwe pamoja na watu wa Mungu, kumbe haya ndio mapenzi ya Mungu.
But, so when you offer yourself and you be together with the people of God, that's the will of God.
Kumbe hivyo ndivyo Mungu anapendezwa.
That is what pleases God.
Maana anasema wawili duniani wakipatana waombe lolote.
Because he says, when two reason together, let them pray over a matter.
Amen.
Amen.
Waombe lolote.
Let them ask anything,
Lakini peke yako
but you alone, you will not succeed.
hutafaulu. Naomba tusomee.
Please read.
Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you.
Kuja kwa mtu wa Mungu au kuleta hali yako kwa mtu wa Mungu au kusongeza maisha yako kwa watu wa Mungu, huko ni kunyenyekea na huko ni kumtwika Mungu hizo fedheha zako.
Coming to the man of God, or bringing your issues to the man of God, or bringing your life to the man of God, that is humbling oneself. And that is loving God. You are giving to God your dismay.
Anasema mtwike fedheha zako, kwa maana yeye hushughulika sana na mambo yenu.
He says that cast your cares unto him, because he cares so much about you.
Atakushughulikiaje na wewe huna kumtwika, huna kunyenyekea?
How will he care about you? And you do not cast to him. You cannot humble yourself.
Mtu mnyenyekevu anakuja kumtwika huyu Yesu shida zake, anakuja kumpa huyu Yesu mambo yake, anakuja kumletea huyu Yesu magonjwa yake, kumletea upungufu wake, kumletea hali yake.
A humble person comes to cast unto him. You cast to God your cares. You come and give him your issues to God. You come and bring him your sicknesses. You bring your deficiencies. You bring to him your condition. He says that humble yourselves under the mighty hand of God.
Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu. Mkono huo uko hodari.
That hand is mighty.
Alafu yeye anasema atakukweza kwa wakati wako, kwa wakati wake.
Again, he says, he will exalt you in due time. In due time.
Wewe ni wakati wa kunyenyekea, wewe unataka ukwezwe.
So it is time to humble yourself. You want to be exalted.
Ni wakati wewe unyenyekee, Umutwike yale ulionayo, umutwike zile fedheha zako, umutwike fedheha za maisha ya nyumbani mwako.
It's a time for For you to humble yourself, you cast to him what you have, you cast to him your dismay, you cast to him the dismay in your home.
Wewe wataka ukwezwe, yaani maana yake wataka upate, wataka ufaulu, wataka upone, wataka ubarikiwe, na ni wakati wa kunyenyekea umtwike.
You say, you want to be exalted. I mean, the meaning is that you want to receive, you want to succeed, you want to be healed, you want to be blessed. Yet it's time for you to humble yourself and cast unto him.
Amen.
Amen.
Je, wapendwa, tuko pamoja? Mnanielewa?
Are we together, brethren?
Ni wakati umtwike huyu Mungu fedheha zako.
It's time for you to cast unto him your dismay to this God.
Anasema maana yeye hushughulika sana na mambo yetu.
He says, because he cares so much about our issues.
Amen.
Amen.
Mungu huyu wa missionary hushughulika sana na mambo ya mwanadamu aliye chini ya jua.
This God of missionary, he cares so much about the issues of man who is under the sun.
Anapokuja na kusema nimelemewa na hili na ni kwa sababu ya hili na hili na hili, hivyo ndivyo unamtwika, alafu yeye anakushughulikia, alafu anakusamehe, anakuponya, anakutetea.
Again, he comes and says that I've been burdened by this, and for this reason and that reason. That way you are casting unto him, then now he will work for you. Then he forgives you, he heals you, he defends you.
Hivyo ndivyo amekukweza na wewe umetoka.
That's how he has now exalted you to come out.
Amen.
Amen.
Lakini unajikuta wewe ni wakati wa kumtwika,
But you cast, you. It's time to cast unto him, but you are waiting.
wewe unangojea. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nikimsikiza missionary anahubiri baraka, siku hiyo napiga makofi, nashangilia, akisema habari ya kuungama, hapo nimemwacha.
That is how I was. When I listened to missionary, he preaches about blessings. That day I clap, I celebrate, and say about confession. That way I've forsaken him.
Akisema kutolea Mungu, hapo nimemwacha.
When he says we give unto God, I have forsaken him.
Lakini kumbe kwa huu maskini wangu nichukue kile kidogo nimletee huyu Mungu, kumbe nimemtwika ule maskini wangu, alafu yeye ananishughulikia, alafu ananikweza kwa wakati wake yeye mwenyewe tena.
But yet, in my poverty, to take the little I have and bring to this God, so I was casting unto him my poverty. Then now he will work for me. Then he will exalt me in due time, in his due time.
Amen.
Amen.
Mungu yuko pamoja na wewe, ni kwa sababu wewe hu dada mnyenyekevu, wewe si ndugu mnyenyekevu, wewe si mtu mnyenyekevu.
God is together with you. It's because you have not yet been humble. You are not humble. You are not a humble person.
Mtu mnyenyekevu anasema hali hii, ngoja nitafute mtu wa Mungu, ngoja nimwendee mtu wa Mungu, ngoja nikimbilie mtu wa Mungu.
A humble person says this state, wait, let me seek for the man of God. Let me go to the man of God. You run to the man of God.
Ukienda unavyoeleza mtu wa Mungu, hivyo unamtwika huyo Mungu mahitaji yako, hali zako,
When you go, when you tell the man of God, that way you are casting unto God your needs and your conditions.
na ndivyo unatoka.
And that way you live.
Amen.
Amen.
Basi mimi ndugu zangu, Mungu huyu wa missionary akanisaidia, akanisaidia, akanijalia kule kunyenyekea, kuja na kueleza.
So I, brethren, this God of missionary helped me. He helped me. He enabled me to humble myself to come and explain my issues.
Nikiona hali yoyote nakimbia kule kwangu, kuna hili na hili, hata kama sijajua viko hivyo kwa nini,
When I see anything, I come. In my home, there's this and that. Even if I have not known why it has come,
nimekuja kumtwika yeye Mungu.
I have come to cast upon God.
Mtu wa Mungu anapewa ufunuo, anapewa ufunuo, anaanza kunishuhudia.
The man of God is given the revelation. He's given a revelation. He starts testifying to me.
Hataenda mbali, tamwambia mtu wa Mungu, nimekumbushwa kitu.
He will not even move far. I will tell the man of God, I've been reminded of something.
Haya kiseme.
Now say it.
Haya namuelezea, asema waona?
Then I explain to him. He says, you see, you see,
Waona? Haya ulivyokuwa ukiketi nyumbani mwako, mambo haya makali kama haya ya laana na yako maishani mwako, ungetokaje wewe?
now the way you are staying in your home, such issues like this of a curse, and they are in your life, how would you have come out of them?
Ungetokaje?
How would you have come out of them?
Ndipo Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
So the Bible says that humble yourselves under the mighty hand of God.
Mtu wa kunyenyekea hafichi dhambi yake.
One who humbles himself cannot hide his sin.
Mtu mnyenyekevu hana aibu.
A humble person does not feel ashamed.
Mtu mnyenyekevu hakosi kuleta chake kwa Mungu.
A humble person cannot refrain himself from...
Mtu mnyenyekevu ni mtu muombaji.
A humble person is a prayerful person.
Lakini maana unapoomba, hata katika kuomba unamtwika, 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 utakuja kuta umesamehewa na umepona, unakuta unakwezwa.
But then, as you pray, even in praying, you casting upon him. You are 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 casting upon him. You will find that you've been forgiven and you are healed. You find that you are exalted.
Amen.
Amen.
Mimi niliteseka sana na laana ya kumdharau baba, laana ya kumdharau baba.
I really suffered with the curse of cursing, the curse of despising my father.
Tulikuwa na kanyumba kwetu kadogo, tulikuwa tunaita nyumba yetu ya kulala.
We had our small house, which was our bedroom.
Siku moja kukanyesha mvua kubwa sana, ilikuja na upepo.
One day it really rained heavily. It came with the wind.
Sasa nyumba ile ikawa hii wall plate yote imeliwa na mchwa.
Now that house, the whole house had been eaten by the ants.
Sasa upepo ule ukainua lile paa lote likawekwa chini.
So now the wind carried away the timber and it fell down.
Na nilikutwa mimi peke yangu.
I was found alone.
Nilisikia ko, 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 ko,
So I felt the noise and it fell down in the evening.
jioni. Nikitoka, nilikuwa nyumba ndogo ya jiko.
When I came out here, I was in the kitchen.
Nikitoka mabati yote yako chini.
I came out. Oh, the roof was down.
Ni mdogo, sikuwa mkubwa hivyo.
I was still young. I was not grown.
Hata nilikuwa bado nasoma.
I was even still in school.
Sasa ni tuandike barua, tupeane matatu.
So we had to write a letter. Then we give it to a matatu.
Wakati huo sasa baba amebebwa na mjomba wake, yuko Mombasa.
That time my father had been taken by his uncle. He was in Mombasa.
Yuko Mombasa amebebwa aje atafute kibarua.
He was in Mombasa seeking for employment.
Sasa tukaandika barua.
So we wrote a letter that it may reach to our father, and he came.
Barua ikamfikia baba, akaja. Akaja akaangalia hakuna nyumba kweli.
He came and looked for, truly there was no house.
Vitu vingi, manguo yameharibiwa na mvua.
Many things, the dresses had been destroyed by the rain.
Babangu yule akaja akasema, sasa haya madirisha yatolewe na hii milango itolewe na haya mabati nayo yatolewe kwa hizi mbao.
My father came and said, now this windows to be taken away, and the doors to be taken away, and the iron sheets to be taken away from the timber.
Mimi nitajenga nyumba mpya na madirisha mapya na milango mpya
I will build a new house with new doors and new windows and new iron sheets.
na mabati mapya. Basi vile vitu vikatawanywa.
Now those things were dispersed.
Babangu akauzauza,
He sold some.
watu wakaenda wakajengea
Those who bought went and used them to build their houses.
manyumba yao. Sisi tukabakia na kale kajiko.
Then we remained with the kitchen.
Hiyo nyumba ya baba aliyesema atajenga nyumba mpya na madirisha mapya na mlango,
That house that the father said that he will build a new house with the new windows and new doors.
sikuona hiyo nyumba.
I never saw that house.
Nikaendelea kumlaumu huyu baba na kumuita jizee, jizee lisilowaza hata lapeana milango yake, lapeana mabati yake, lapeana madirisha yake, watu wajengee, abakie hivi.
I continued blame my father and calling him an old man. An old man who does not think, even to sell his doors and to sell his iron sheets and to give out his windows and people to use to construct and leave us this way.
Wapendwa, nilikuwa na laana kali sana ya kumkosa baba maana au akili.
Brethren, I had a very serious curse. I mean, I called my father that he lacked understanding because I never saw that house.
Maana sikuona hiyo nyumba, sikuona hiyo nyumba.
I never saw that house.
Na mimi nilivyoolewa sikuona nyumba, sikuona nyumba.
And when I got married, I never saw a house. I never saw a house.
Nyumba ikifika mwezi wa 6 ilikuwa ni makuti.
When it gets to June, it was the palm thatches.
Mwezi wa 6 huwa kuna upepo mkali sana.
Around June, there is usually a lot of wind.
Basi nakuta hayo makuti yangu maana yameisha na yalikuwa na mchwa.
Now the palm thatches are found to have been destroyed and they have been eaten by the ants.
Upepo huo ukianza, mimi ndio najua sina nyumba.
Now when the wind starts, I know that I will not have a house.
Niliteseka kukosa nyumba.
I suffered lacking a house.
Mungu akanikumbusha, si wewe ulikosa baba akili na ukamnungunika baba, nyumba ya kwenu ilivyoanguka, baba alivyosema atajenga.
God reminded me, didn't you call your father that he lacked understanding? You murmured against your father. When his house fell, he said he will build another one.
Je, ilijengwa hiyo nyumba?
Did he build that house?
Ulinena nini juu ya huyu baba?
What did you speak about this father?
Kakimbia tena kwa mtu wa Mungu.
I ran again to the man of God and I explained to him.
Kaja nikamwelezea. Alikuwa wakati huo nilikwambia mchungaji.
He was that time, he was the servant of God, the one I told you, the shepherd.
Asema kumbe, kumbe. Kumbe ndiyo hali hiyo inakubana wewe.
So that's why that status befallen you.
Ndiyo hali hiyo ya mateso iko inakuvamia.
That's why that status befallen you.
Kumbe wapendwa, dunia hii unaona mtu na mashaka alafu unamhurumia, kumbe Mungu mwenyewe aliyemuumba anajua yuko hivyo kwa nini.
So you, in this world, brethren, you'll see one with tribulations, then you sympathize with him. But yet it's God who created him who knows why he's in that state.
Na Mungu mwenyewe anangojea mtu huyu.
And God himself waits for this person.
Amen.
Amen.
Anangojea mtu huyu aje aseme yuko hivyo kwa nini?
He waits for this person to come and say that it is this way because of this.
Anapatwa na hali hizo kwa nini?
Why he's in that state.
Basi nilivyokuja nikaeleza, nilivyokuja nikaeleza, nilivyokuja nikaeleza, nilipokimbilia mtu wa Mungu, nilipokimbilia mtu wa Mungu, ijapokuwa sina ile nyumba ya pekee sana,
So when I came, I explained. When I came and explained, when I came and explained, when I ran to the man of God, when I ran to the man of God, though I did not have that good house, but in my life,
lakini maishani mwangu nasema nina mahala pa kujificha kwa ajili ya kusamehewa, kwa ajili ya kusamehewa, kwa ajili ya kusamehewa, kwa ajili ya kusamehewa.
I say at least I have a place to hide myself because I was forgiven, because of being forgiven, because of forgiveness, because of forgiveness, I have at least a place to hide myself.
Nina mahala pa kujificha, si vile nilivyokuwa mimi.
I am not the way I used to be.
Ndugu zangu, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Brethren, humble yourselves under the mighty hand of God. The mighty hand of God.
Mtu anayeungama na kutubu, huyo ni mnyenyekevu.
One who confesses and repents, that's a humble person.
Mtu anayekimbia dhambi, huyo ni mnyenyekevu.
One who runs from sin, that's a humble person.
Mtu anayeacha zinaa, huyo ni mnyenyekevu.
One who forsakes adultery, that is a humble person.
Mtu anayeheshimu mzazi, Huyu ni mnyenyekevu.
One who honors His parents, that's a humble person.
Mtu anayetii mumewe, huyu ni mnyenyekevu.
One who is submissive to the husband, that's a humble person.
Mtu anayependa mkewe, huyu ni mnyenyekevu.
One who loves his wife, that's a humble person.
Mungu anasema haya, endelea hivyo na umtwike fedheha zako, mimi Mungu nashughulika sana na mambo yako.
God says that you continue that way and cast upon him your cares. I, God, I care so much about your issues.
Je, wapenda kushughulikiwa na Mungu? Je, uko tayari kushughulikiwa na Mungu?
Are you ready to be taken care of by God?
Je, una haja kushughulikiwa na Mungu wa missionary?
Do you want God to care about you?
Ni wewe unyenyekee, umtwike fedheha zako.
It's you to humble yourself and cast upon him your dismay.
Amen.
Amen.
Ujaliwe, ujaliwe, ujaliwe kumtwika fedheha zako.
You be enabled. You be enabled. You be enabled to cast upon him your dismay.
Anasema yeye Mungu, Mungu huyu wa missionary huyu anasema yeye hushirika sana na mambo yako.
He says, God, this God of missionary, he says that he cares so much about your issues.
Huwezi kujishughulikia mwenyewe.
You cannot work for yourself.
Njoo kwa Mungu, yeye ndiye anakushughulikia.
Come to God, he's the one who will care for you.
Mkimbilie Mungu, yeye ndiye atakushughulikia.
Run unto God, he's the one who will care for you.
Tulia kwa Mungu, yeye atakushughulikia.
Be settled in God, he's the one who will care for you.
We badala ya kutulia unaanza mbio zingine tena.
You, instead of being settled, you start running again.
Oh, kumekuja manabii.
Oh, the prophets have come.
Oh, kumekuja muombaji.
Oh, a prayer person has come.
Oh, kumekuja sijui nani.
I don't know who has come.
Mimi niko hapa kwa Mungu wa missionary mpaka kesho.
I am here to God of missionary until future.
Hata kutokewa aina gani, niko hapa kwa Mungu wa missionary.
Whatever thing comes my way, I'm in God of missionary.
Hata kutokewa hali ipi hao manabii, nina nabii mtu mmoja, missionary mtu wa Mungu, ndiyo yuko hapa ndani ya mtumishi wake.
Whatever condition comes unto me, those prophets, I have one prophet, missionary, the man of God. That's why he is right in his servant.
Tuko naye hapa Mungu huyu wa missionary ndani ya mtumishi wake.
We have him, God of missionary, inside his servant.
Wewe kaa karibu na mtu wa Mungu.
Sit close to the man of God.
Wewe kaa karibu na mtu wa Mungu.
You stay close to the man of God.
Usimdanganye na usimfiche na usione aibu.
Don't deceive. Do not hide anything. And don't feel ashamed.
Yeye Mungu ndani yake atakushughulikia hayo ulionayo.
Him, God, in him will care for you, whatever you have.
Amen.
Amen.
Atakushughulikia.
He will care for you. He will care for you.
Atakushughulikia. Mungu huyu atakushughulikia.
This God will care for you.
Lengo langu asubuhi ya leo, Mungu wa missionary, ukinyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, yeye atakukweza tena kwa wakati wake.
My theme this morning, God of missionary, when you humble yourself under his mighty hand, he will exalt you in his due time.
Ni wewe umutwike fedheha zako, naye atakushughulikia na utapata.
It's you to cast upon him your dismay, and he will care for you, and you will receive.
Amen.
Amen.
Na utapata.
And you will receive.
Yeye atakupa.
He will give you.
Lakini huko kutangatanga ni kukata tamaa.
But the wandering around and despairing,
Maana wewe hu mnyenyekevu, unataka yafanyike yenyewe, unataka yaje yenyewe, unataka yakufuate mwenyewe.
because you are not humble, you want things to just happen. You think just to come. You want things just to pursue you.
Hawezi kukufuata.
They cannot pursue you.
Hakuna chochote wapendwa chini ya jua kinachokuja we chenyewe bila wewe mwenyewe kukitafuta au kushughulika.
There's nothing, brethren, under the sun that comes by itself without you seeking for it or caring about it.
Amen.
Amen.
Hakuna.
There's nothing.
Hakuna. Tusomee alafu twende kifungu kingine.
There's nothing. Read for us. Then we move to another chapter.
Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you.
Amen.
Amen.
Twende kitabu Waebrania 12
Hebrews chapter 12,
kifungu cha 7 mpaka 8. Soma.
verse 7 to 8.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
If ye endure chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards and not sons.
Amen.
Amen.
Ni kwa ajili ya kurudiwa ndipo mtu atafaa kuitwa kama mwana.
It's because of being chastened that one will be called a son.
Mtu ili afaulu anaporudiwa, au kwa lugha nyingine anapoonywa, Mungu anasema ni kwa ajili ya maonyo ndipo unaweza kufaa kuwa kama mwana.
For one to succeed, when he's chastened or when he's warned, God says it's because of the warnings that now you can Be as a son.
Lakini kama wewe hutaki huku kurudiwa au hutaki huku kuonywa, basi hutakuwa mwana wa halali,
But if you do not want to be reproved, or you do not want to be warned, now you will not be a son.
utakuwa mwana wa haramu.
You will be a bastard.
Na mwana wa haramu si mnyenyekevu.
And a bastard is not humble.
Mwana wa haramu hana kunyenyekea.
A bastard cannot humble.
Lakini yule anayeonyeka, yule anayerudiwa, huyo ndiye mwana mnyenyekevu.
But one who receives warnings, one who is reprovable, that is the meaning of a humble one.
Anaitwa mwana mnyenyekevu.
He is called a humble son.
Mimi nilikuwa si mnyenyekevu na sitaki kuonywa.
I was not humble, and I could not be reproved.
Kuonywa tu, kwa nini nimefanya hivi?
Being reproved, why have you done this?
Hapa usifanye hivi, hapa usikae hivi, mbona hili umeliweka hivi?
Not, don't do this here. Don't stay this way. Why have you put this thing here?
Hapo hapo tumekosana.
That way we could disagree.
Tangu kwa mzazi, tangu kwa mzazi ananionya au nimekosea, amenichapa.
Back to the parents. From my parents. He wants me, or I've made a mistake and he has beaten me.
Mimi sioni lile kosa, sioni lile kosa, na wana uchungu, kwa nini amenipiga?
I don't see the mistake. I don't see the mistake. I feel bitter. Why has he beaten me?
Siku zote nimemtendea mema, mbona hapa asingenisamehe?
All the days I've been doing good to him. How come he could not forgive me in this matter?
Kwa nini asingenisamehe?
How come he could not forgive me in this matter?
Kwa nini amenichapa?
Why has he beaten me?
Basi ninalia kwa uchungu mwingi, nalia kwa kuona mzazi hanipendi.
So I weep out of bitterness. I weep feeling that my parent does not love me.
Kumbe pendo ni hili, vile nilivyoonywa, huko ndiko kupendwa.
Yet this the love, the way I was warned. Now that is the love.
Hivi nilivyopigwa, huko ndiko kupendwa.
The way I was beaten. Now that is the love.
Mimi naona kule kupigwa si kupendwa, na kule kuonywa ni mzazi hanitaki.
I feel being beaten, I'm not loved. And being reproved is a parent who does not want me.
Je, ni mimi peke yangu niliyekuwa nikisikia hivi?
Am I the only one? Am I the only one who used to feel that?
Wewe hukuwa hivyo kule kwa mzazi wako.
Why are you not that way? Back to your parents.
Unapoonywa unakasirika, unapoonywa unachafuka, unapochapwa kwa ajili ya kosa umeachana na mzazi.
Whenever you are warned, you feel annoyed. When you are warned, you get angry. You are beaten because of the wrong you've done. You refuse.
Sasa ukatoka pale umekuwa mwana wa haramu.
Now, you left that place. You are a bastard.
Ndio mashaka, mashaka, magonjwa, mateso, shida, shida, maana hujakubali kuwa mwana wa halali aliye mnyenyekevu.
That's why tribulations, tribulations, diseases, and tribulations, problems, problems, because you've not accepted to be a child, a legal child who is humble.
Amen.
Amen.
Mwana aliye mnyenyekevu.
A humble child.
Mimi nilikuwa nikikosa sisemi,
When I make a mistake, I don't speak.
na nikiulizwa ni nani amefanya hivi, na sikubali.
They ask, who did this? I don't speak.
Sikubali.
I don't accept.
Kumepotea shilingi.
A shilling is lost.
Kwetu kulikuwa kuna pesa nyingi, ni shilingi au ndururu au peni, limepotea.
Is it a shilling or 50 cents? Or maybe 10 cents? It is lost.
Hata kama najua siwezi kusema, siwezi kusema, siwezi kukubali kosa.
Even if I know, I will not speak. I cannot speak. I cannot accept a mistake.
Na kumbe kuokoka mpaka ukubali kosa.
And the fear, it's until you admit a mistake.
Ukitaka kuokoka mpaka ukubali kosa au utoke kwa makosa, mpaka useme mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi.
When you want to be saved, you have to admit your mistake. That where there is a wrong, you say, I'm the one who has done this. I'm the one who has done this. I'm the one who has done this.
Amen.
Amen.
Siku moja ndugu mmoja katika Biblia
One day, one brother in the Bible had his flock,
akawa na kundi lake, akalituma kwenda vitani.
and he sent to war.
Akawa akaenda vitani.
They went to war.
Walipoenda vitani, hili kundi la huyu ndugu likaja likashindwa, wakapigwa na wale maadui.
When they were going to war, now this host was defeated. They were smitten by the enemies.
Huyu kiongozi akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, badala utupe vishogo vya wale wapendwa, umeachia kundi langu,
Now the leader cried unto God, and he told God, instead of fighting, you've left for my host,
umeachia vishogo vya kundi langu wale maadui.
you've left my host for the enemies.
Akawa anamuomba Mungu ajue ni sababu gani.
So he was praying unto God that he may know what the cause was.
Akaambiwa, katika hili kundi lako lililotuma vitani, mmoja amefanya dhambi, mmoja amefanya dhambi.
And he was told that among your host that you sent to the battle, one had committed sin. One had committed sin.
Waulize wakiwa kwa pamoja, au uulize mmoja mmoja, utampata yule aliyefanya mmeshindwa vita.
Ask when they are together, or ask one by one. You'll find the one that has made you to be defeated.
Amen.
Amen.
Basi Yoshua akaenda akamshika mmoja ambaye alikuwa ni mwanavita, akamketisha, akatamka lugha ya kwamba huyu akubali alifanya makosa.
So Joshua went and took one of them who was a soldier, and he made him to sit. And he spoke a language that this one to accept that he had made a mistake.
Akamwambia, Akani mwanangu, niambie ni kitu gani umekifanya.
And he said that, my son, tell me what it is that you've done.
Alimuuliza kama alimuona.
He asked as if he saw him.
Alipewa swali hilo la hekima, amuulize kama alimuona.
He was given that wise question to ask him as if he had seen him.
Akamwambia, Akani mwanangu, niambie ni kitu gani umekifanya.
But he told him, my son, what is it that you've done?
Basi Akani yule akaogopa, akaona ni kama aliniona, ni kama Yoshua aliniona.
But then Agag feared. He felt that it's as if he saw me. Maybe Joshua saw me.
Akamwambia, nimeviona vitu vile, nikavipenda, nikavichukua, nikaenda nikachimba shimo, nikaanza kuvipanga hapo, nikavipanga, alafu nikafinika.
He told him, I've seen those things and I loved them and I took them. I went and dig a pit and began putting them. Then I covered.
Akani akajua ni kweli.
Then he knew it's true.
Yoshua akajua ni kweli.
Joshua knew it's true.
Akani akasema ni kweli Bwana, nimefanya dhambi, nimechukua vitu hivi nikaviiba, nikaenda nikavificha, nimevizika mimi.
Then he said, I'm sorry, Lord. I've committed sin. Take this. We stole this. Then I covered them. I have dug them underground.
Amen.
Amen.
Huyu akajieleza mbele ya mkubwa wake.
This one explained himself before his God.
Waliporudi katika vita
When they went back to war, they won because he was forgiven and he was open.
walishinda, maana alisamehewa na amekuwa wazi. Amen.
Amen.
Utashindaje hali zako?
When you speak your issues,
Utatokaje kwa huzuni ya nyumba yako
how will you come out of the story in your house if you cannot speak the truth?
ikiwa huwezi kusema kweli? Kinachokufanya uwe hivyo, kinachokufanya uishi hivyo, kinachokufanya uteswe hivyo.
Whatever is making you to be the way you are, whatever is making you to live the way you are, whatever is making you to be persecuted.
Mimi ndugu zangu,
I, brethren,
kuomba msamaha, nimekosa niombe msamaha,
when I make a mistake, I ask for forgiveness.
niseme nisamehe, nimefanya kitu na nimegundulika ni mimi, ati niseme nisamehe, ilikuwa ngumu kwangu, siwezi.
I say, forgive me. I've done something. Then it's known I'm the one who did. I say, forgive me. I could not. I could not.
Na Mungu anasema ni kwa ajili ya kurudiwa, ni kwa ajili ya kurudiwa ndipo utafaa kuitwa mwana.
And God says, it's because of reproof. That's when you'll be called a son.
Mimi nikawa siwezi, maana hata nikarudiwa nikaonywa sikubali, na kuomba msamaha siwezi.
I could not, because even if I'm reproved, I don't accept. And asking for forgiveness, I could not.
Lakini nashukuru Mungu, huyu wa missionary leo msamaha, neno msamaha, neno kusema nisamehe liko kinywani mwangu.
But I thank God, this God of missionary, today asking for forgiveness, a word forgiveness, saying forgive me, it is in my mouth.
Leo naweza nikasema nisamehe.
Today I can say I'm sorry.
Leo naweza nikamwambia mtu nisamehe.
Today I can tell my husband I'm sorry.
Leo naweza nikamwambia mume nisamehe.
I can tell my husband I'm sorry.
Nilikuwa siwezi.
I could not.
Anapouliza tena, mtu anaulizwa hata hasemi nisamehe, na mjibu pale ndani mule moyoni, uombe msamaha kama nani?
When he asks, he does not even say I'm sorry. I answer him from within, in my heart. Now that's the forgiveness.
Kwani wewe huwa ukosei?
Don't you make mistakes?
Kuna mambo yaliyokomba uombe msamaha.
And there are things that you make wrong.
Lakini nashukuru ndugu zangu, kumbe kimungu, hata kama kuna moto umewaka, hata kama kuna hali ya juu ya vita, lakini neno nisamehe ni kama moto unawaka umetia maji.
But I thank God, my brethren, the godliness, even if there is a fire burning, even if there is so much conflict, but the word forgive me, it's like you've poured the water.
Amen.
Amen.
Umekosea nyumbani mwako, umekosea mkeo, hana amani, huna maneno ya kumtuliza.
You made a mistake in your house. You've wronged your wife. She has no peace. You don't have words to calm her down.
Tena na hili neno ni ndogo na ni aibu wewe mume kusema nisamehe, lakini jaliwa kusema nisamehe,
This word seems petty, but and shameful. For your husband to say, I'm sorry, but to be unable to say, I'm sorry. I'm sorry.
nisamehe. Dada, umechelewa wapi?
Sister, where were you late?
Mbona umefunga biashara kuchelewa?
Why have you closed business late?
Nisamehe, nilikuwa nataka kufunga, wateja wengine wakaingia, ndio maana nikachelewa.
Forgive me. I wanted to look. Then some customers came in. That's why I'm late. I'm sorry.
Nisamehe, vimeeleweka.
Now it's understood.
Lakini mbona umechelewa?
But why are you late?
Kwani ulikuwa unataka nini?
I mean, what did you want?
Umejitayarisha kwa vita.
You are ready for war.
Amen.
Amen.
Umejitayarisha kwa vita, maana wewe ni dada usiye mnyenyekevu, wewe ni ndugu hu mnyenyekevu kwa nyumba yako.
You were ready for war because you are a wife who is not humble. You are a husband who is not humble in your house.
Lakini ili Mungu wa missionary aje afanye kazi, ni wewe unyenyekee, ujieleze, ujieleze.
But for God of missionary to come and work, it's you to humble yourself and explain yourself. You explain yourself.
Nakumbuka siku moja,
I remember one day,
naenda kumaliza mimi, kama hunisikizi basi hivi mimi naenda kumaliza.
I'm about to wind up. If you listen, now this way I'm winding up.
Ndugu mmoja akawa kwa nyumbani mwao, lakini hana neno nisamehe.
One brother was in his home, but he does not have this word, I'm sorry.
Mkeo akamjua ana njia nyingi za mipango ya kando,
The wife knew he had many ways of affairs out of marriage.
akamwambia, wewe nimekugundua, sasa kazini mwatoka saa ngapi?
She told him, I have discovered one thing. Now, at your work, when do you leave?
Akamweleza, akamwambia kwa ajili ya usafiri basi 12 iwe umefika.
Then he told her. Then he said, for the sake of traveling, now by 6 you should be here.
Amen.
Amen.
Sasa huyu ndugu alipotoka kazini
Now, when this brother came from work,
akapitia kwa mpango wake wa kando.
he went to his side lovers.
Akiangalia, alipoangalia saa inaenda saa 12 kasoro, na alikuwa saa 12 kasoro iwe ameingia feri.
When looking at the clock, it was 5:45. And he was to be Gone to the ferry by quarter to
Alikuwa anaishi ng'ambo ya feri.
He was living on the other side of the
Saa 12 kasoro yeye bado hajafika kwa feri.
quarter to six, he was not yet at the ferry.
Basi aliamka, akachukua mavazi yake akavaa.
So he woke up, he came up and took his clothes and put them on.
Siku hiyo alivaa suruali iliyo na mifuko mingi ya nje,
He had put on a trouser with many side pockets.
mifuko ya miguuni na mapajani.
Many side pockets.
Amen.
Amen.
Sasa hii suruali kwa ajili ya haraka ikavaliwa ndani nje sasa.
Now, this trouser, because he was in a hurry, he put it on the inside, on the outside.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa anakimbilia feri, hii suruali hata inafanya hivi, lakini yeye hata jioni watu wanamwangalia akicheka.
He was running to the ferry, and the trouser, but he does not look at it. People are looking at him laughing.
Akavuka, akakimbilia nyumbani mwake, akabisha.
He crossed and went to the door knock.
Inaenda saa 12:30, anabisha nyumbani mwake.
It was about 6:30. He knocked at his door.
Alipofungua huyu dada anasalimia, Bwana asifiwe.
When the wife opened, he greeted him, praise God.
Huyu dada anauliza swali,
This sister asked a question.
umetoka wapi?
Where have you come from?
We nawe, nimetoka wapi?
You, where have you come from?
Si nimetoka kazini.
I was at work.
Nakuuliza, umetoka wapi?
I'm asking, where have you come from?
Mimi nimetoka kazini, nipishe.
I am from work. You will not get into this house.
Huingii. Sema umetoka wapi?
Tell me where you've come from.
Haelewi.
He does not explain.
Akaulizwa, washindana, hii suruali mbona umevaa ndani nje?
He was asked, you are arguing this trouser that you put on inside out, looking at himself,
Alipojiangalia hivi, alimaka yeye mwenyewe,
he exclaimed himself.
akajua ameshikwa, kushikwa kuliko kwa kamili.
Then he knew he was caught red-handed.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, kwa jina la Yesu, mtu mnyenyekevu anajua uzinifu ni dhambi.
So, brethren, in the name of Jesus, a humble person knows adultery is sin.
Nina mke wangu, nina nyumba yangu.
I have my wife. I have my husband.
Unapewa unyenyekevu wa kuheshimu ndoa yako, kwa sababu kama ni dhambi, njoo ujieleze walemewa wapi, njoo ujieleze walemewa wapi.
You are unable to humble yourself to honor your spouse because if it's sin, come and explain where you are burdened.
Mtwike Mungu hizi fedhea za zinaa, za laana.
Cast upon God this shame of adultery, of a curse.
Mtwike, yeye atakushughulikia, atakuponya, ujaliwe kutulia na ndoa yako kwa usawa.
Cast upon him, he will be concerned. He will be healed, you will be able, and you will be calm in your rightful marriage.
Amen.
Amen.
Wapendwa, je, wewe ni mtu mnyenyekevu?
Brethren, I ask, are you a humble brother?
Wewe ni mtu mnyenyekevu unayengojea kukwezwa na Mungu wa missionary?
Are you a humble brother who waits to be exalted by God of missionary?
Mtu mnyenyekevu anapohangaika, anapolemewa na dhambi fulani, yeye anajieleza, anasema mimi nimekuja, nina hali imenilemea.
A humble person, when he's one, when he's exposed something, he explains himself and says, I have come. I have a state that is burdening me.
Hata kama hujui walemewa wapi, unashuhudiwa, unaelewa, unapona.
Even if you do not know, you will be made to understand and you will be healed.
Usikae na mizigo ya shetani, usikae na mizigo ya dhambi.
Don't stay with the burdens of the devil. Don't stay with the burdens of sin.
Mtumishi wa Mungu anahubiri kila neno, habakishi wala hadondoi.
The servant of God speaks every word.
Yeye ananena kubwa na ndogo, ni la aibu, liko vipi?
He does not hide. To the young and old, be shameful or however it is, he speaks.
Yeye ananena. Njoo unyenyekee, useme nina hali hizi, nina hali hizi, nina hali hizi zimenilemea.
Come, you humble yourself. You say, I have this state, and I have this state, and I have this state. They have burdened me.
Upone kuwa mwana wa haramu, uwe mwana wa halali unayenyenyekea kwa Mungu.
You will be made to be you'll be healed from being a bastard to become a son.
Amen.
Amen.
Mtu mnyenyekevu, mkutano huu unakuja, unasema nachukua hivi napeleka, nachukua pesa hizi napeleka, nachukua sukari napeleka, nachukua unga napeleka, nachukua ngano napeleka, nachukua mafuta napeleka.
A humble person, this crusade coming, you say that I will take this and I'm taking this, I'm taking this. I will take my sugar. I will take my flour. I will take my wheat flour. I will take cooking oil.
Mtu mnyenyekevu.
A humble person.
Lakini mtu ambaye hanyenyekei na ni mwana wa haramu, anasema hata nisipotoa tena mkutano utapita,
But someone who does not humble himself, a bastard, he says, even if I do not offer something, the crusade will come and pass.
hata nisipotoa tena mkutano utafanyika, hata nisipotoa tena watu watakunywa chai, hata nisipotoa tena watu watakula.
Even if I don't give anything, the crusade will be. Even if I don't give, people take tea. Even if I don't offer, people still eat.
Lakini elewa, wewe hujaingia kwa baraka, wewe hujaingia kwa baraka, wewe hujaingia kwa umoja.
Know that you are not yet a son. You will not get to blessings. You will not get to get and say, I want today to be enabled, to be humble, to do that that I hear when being preached and being taught by the man of God.
Ingia ukisema nataka leo nijaliwe kuwa mnyenyekevu, kutenda yale ninayesikia nikihubiriwa, nikifundishwa na mtu wa Mungu. Amen.
Amen.
Useme leo nataka kuingia kwa yale yanayohubiriwa.
You say, today I want to get into in that that is
Kile kikwako ukiache, kile kikwako ukikatae, kile kikwako ukikimbie.
you leave your own state. You refuse your own, you refuse that state, and you say,
Useme nataka niwe mnyenyekevu.
I want to get into.
Nikionywa, hata kama ni kwa injili, mtu wa Mungu ananionya jukwaa,
If it's the When the servant of God warns, I receive.
Nionyeke nikubali, nigeuke niache, nifanye yale yanayotakikana.
I receive the warnings and accept. I turn and forsake. I do what is required.
Amen.
Amen.
Mtu mnyenyekevu ni mtu wa kukubali kurudiwa, ni mtu wa kukubali kuonyeka, ni mtu wa kumtwika Mungu mizigo yake.
A humble person is someone who accepts reproof, one who accepts to be warned, is one who casts upon God his burdens.
Kila hali ulionayo mtwike Mungu wa mwanzilishi.
The condition you have, cast upon him. God of the founder,
Hakuna gumu asiloliweza, hakuna jambo linalomshinda yeye, hakuna kwake lisilowezekana.
there's nothing impossible to him. There's nothing impossible to him. There's nothing impossible to him.
Biblia yasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
He says they are all possible to him who believes.
Utaaminije na wewe mnyenyekevu?
How will you believe and you are not humble?
Maana yake una shaka, maana yake una shaka.
You have tribulations. The meaning is tribulations.
Mnyenyekevu hana shaka, mnyenyekevu ana imani.
One who's not a humble has faith.
Amen.
Amen.
Lakini wakosa imani, maana huna kunyenyekea.
But you lack the faith because you do not humble yourself.
Usizoee yale mashaka vile mimi nilivyokuwa.
Don't be used to your problems the way I used to be.
Mungu ni neema kubwa,
God is of great grace.
nilisamehewa na nikapona na nikapona na nikapona na nikapona na nikapona na nikapona kwa jina la Yesu hata leo.
I was forgiven, and I was healed, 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 and I was healed in the name of Jesus Christ, even today.
Kwa hivyo lengo zangu ndugu yangu, roho ya unyenyekevu.
Therefore, brethren, the spirit of humility.
Mungu anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, maana atawakweza kwa wakati wake.
He says, humble yourselves under the mighty hand of God. He will exalt you in due time.
Usikimbilie kukwezwa, kukwezwa kuko, utakwezwa kwa wakati wake, lakini nyenyekea, useme unalemewa wapi, useme unashindiwa wapi, na ni wapi kwingine.
Don't run to exaltation is there in due time. But humble yourself and you say what defeats you and where else
Ni kuanzia kwa wazazi wako, ni kuanzia kule kwa wazazi wako.
is from your parents. Right from your parents.
Urudi uangalie ulikuwa vipi kwa wazazi wako, uangalie kule kwa baba ulikuwa vipi, kule kwa mama ulikuwa vipi, uliishi nao vipi.
What did you see from your parents? You look back, how were you to your father? How were you to your mother? How did you live with them?
Mungu wa mama mwanzilishi, yeye ni wa huruma nyingi, atakusamehe na atakuponya.
God of the founder mother, He is of great mercies. He will forgive you and he will heal you.
Naomba wapendwa, tusimame, tusimame, tusimame kwa jina la Yesu, tusimame kwa jina la Yesu, tusimame, tusimame.
I beseech you, brethren, to stand. Let's stand in the name of Jesus. Let's stand in the name of Jesus. Let us stand.
Mungu ni neema nyingi sana.
God is of great mercies.
Unashindwa kunyenyekea,
You are unable to humble yourself.
huwezi kunyenyekea.
You cannot humble yourself.
Hali yako hii utaipeleka wapi?
Where will you take your state?
Ugonjwa wako huu utaupeleka wapi?
Where will you take your disease?
Ndipo nakuta mtu anasema, naona hali hii yangu haiwezekani, naona hali hii yangu haiwezekani, naona hali hii yangu haiwezekani.
That's why you find one says that this state cannot be managed. That this condition cannot be managed. This condition cannot be managed.
Yawezekana, lakini haitawezekana, maana wewe mwenyewe umekiri haiwezekani.
It is manageable, but it will be impossible because you've confessed that it's impossible.
Yawezekana kwa Mungu, na Mungu anaweza kukuokoa, na Mungu anaweza kukusamehe, na Mungu anaweza kukuponya.
It is possible to God. And God can save you. And God can forgive you. And God can heal you.
Lakini sasa wewe umekiri ya kwamba haiwezekani.
But now you've confessed that it is impossible.
Sasa haitawezekana, maana ndivyo umekiri.
So it will be impossible because you've confessed.
Amen.
Amen.
Ndivyo ulivyokiri, haiwezekani na haitawezekana, maana umekiri hivyo.
That's how you've confessed. It is impossible. And it will not be possible because you've confessed so.
Lakini ukisema yawezekana kwa jina la Yesu, yawezekana kwa Mungu wa missionary, yawezekana kwa Mungu huyu, unajikuta wapendwa, yamewezekana, unapokea vinakuwa vyako.
But should you say, it is possible in the name of Jesus. It is possible in God of missionary. It is possible in this God. It is possible because receive and they shall come to you.
Amen.
Amen.
Inawezekana na vinakuwa kwa vyako, na vinakuwa vyako.
It is possible. And they shall come to you. And they shall come to you.
Naomba kawimbo kwa ufupi.
Nasikia sauti ya Yesu,
Ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
o kweli nasikia sauti,
Ya Yesu ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
o kweli nimlikiwe Bwana,
Nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
o kweli nimlikiwe Bwana.
Nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe,
Oh,
Nisamehewe, naona maajabu Bwana akisamehe. Nisamehewe, nisamehewe, naona maajabu Bwana akisamehe.
naomba tufunge macho.
I ask you to close your eyes.
Je, ndugu mpendwa, umelemewa upande gani?
Dear brethren, where are you burdened?
Na si kwamba huko kulemewa kwako Mungu hawezi kukuokoa, Mungu hawezi kukusamehe, Mungu hawezi kukuponya.
It is not that you are burdened. God cannot save you. God cannot forgive you. God cannot heal you.
Yeye anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, maana atawakweza kwa wakati wake.
He says that humble yourselves under the mighty hand of God, for he will exalt you in due time.
Neno la Mungu ndilo hili ndugu yangu.
That's the word of God, brethren.
Ni wakati wako wa kukwezwa sasa, ni wakati wako wa kupata sasa, ni wakati wako wa kupokea.
It is your time to be exalted. It's your time to receive. It's your time to receive.
Kama utakubali kunyenyekea na kungoja kukweza wakati wa Mungu na kumtwika yale uliyo nayo, yeye Mungu ni wa hakika.
If you will accept to humble yourself, be exalted in due time, in whatever you have, Him God is sure.
Yeye Mungu ni wa hakika.
Him God is true.
Mungu wa missionary habahatishi.
God of missionary does not guess.
Mungu wa missionary hayuko mbali.
God of missionary is not far.
Mungu wa missionary yuko karibu.
God of missionary is close.
Amini kusema kwamba nimekosa unyenyekevu, nimekosa unyenyekevu.
And I say, I've lacked humility. I've lacked humility.
Hali yangu nimeibeba mwenyewe, hali yangu nimekaa nayo mwenyewe, hali yangu sijaipeleka kwa umoja.
I've taken my condition myself. I've stayed with my condition myself. I have not taken my state to the unity.
Mungu ni wa huruma, atakusamehe ikiwa umechagua kuwa mnyenyekevu, kuja kwa umoja, kuja kutengeneza, kuja kuungama, kuja kujieleza.
God is of mercy. He will forgive you if you've chosen to be humble, to come to the unity, to come and amend, to come and confess, to come and explain yourself.
Mungu anasema mtukeni.
God says, cast upon him.
Unapomtwika hivyo ndivyo atakushughulikia, na hata leo anataka akushughulikie, anataka akushughulikie.
When you cast upon him, that is how he will be concerned about you. And even today, he wants to care about you. He wants to care about you.
Asante Mungu wa baba missionary, ndani ya mtumishi wako Bwana, ninakutukuza mwana wa Mungu kwa ajili ya mchana wa pekee ambao Bwana umenena nasi, maana Bwana umehusika na moyo wa kila mmoja. Ndiyo maana Bwana umezungumza nasi, maana umeona Bwana tunajikweza kabla ya wakati wetu. Ndiyo maana Bwana hatufaulu, hatuna kunyenyekea, kujieleza, kukukimbilia Mungu mwema vile tulivyo, tumebaki hivyo Bwana, kwa sababu hatunyenyekei wala hatukutwiki yaliyo yetu maishani. Mwana wa Mungu, samehe, samehe watu wako Bwana, wamejielewa Mwokozi, wamejifahamu sasa. Achalia Bwana moyo wa unyenyekevu ambao Bwana unakungoja na kungoja wakati wako, ili Bwana upate kumkweza anapokutwika zile fedhea ambazo ni za shetani, zimelemea mwilini mwake, zimelemea kwa ndoa yake, zimelemea kwa kizazi chake, zimelemea kwa kazi zake. Bwana, nina hakika waenda kusamehe kila mmoja anapokulilia kwa kinywa chake. Mungu wa mwanzilishi, utamsamehe na kumtumia yale yaliyo mema maishani mwake. Sante Bwana kutenda, sante Bwana kutimiza. Wapendwa, twende mbele za Mungu, mulilie Mungu kama vile alivyokuja moyoni mwako.
Let's go before the Lord, brethren. Cry unto God as you, the way he has come into your heart.
Muombe Bwana akusamehe, akuumbie moyo unyenyekevu unaokubali kurudiwa.
Ask him for forgiveness, that he may create in you humility, accepting to be reproved.
Tuombe hivyo kwa jina la Yesu.
Let's pray in Jesus' name.
Tuombe wapendwa.
Let's pray, brethren.
Asante Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Bwana umenena nasi Mwokozi, maana Bwana umetujua, umetuelewa Bwana, umetuona kabisa vile tunavyoishi mbele zako Bwana. Tunajikweza Bwana kabla ya wakati wetu, tunajikweza Kristo kabla ya muda wako. Ee Mungu wa mwanzilishi, samehe Bwana Yesu, samehe kila mmoja Bwana, wajalie watu wako roho ya unyenyekevu, wajalie wote Mungu roho ya unyenyekevu, wajalie wote Masihi roho ya unyenyekevu, ili Bwana ukapate kumkweza kwa wakati wako Bwana, na kikapashirika na kila mmoja Bwana ambaye Mwokozi anaenda kumsikia, anaenda kumsikia, anaenda kumponya Bwana, utasamehe. Yesu utasamehe, Mwokozi utasamehe, Masihi utasamehe. Asante Bwana kwa kutupa roho njema ya unyenyekevu ndani ya maisha ya watu wako Bwana, na siku ya leo nakushukuru na nikutukuza jina lako Bwana kwa upendo
Timiza kutenda Bwana Yesu, nakushukuru.
Bwana.
Jalie Baba roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu umuumbie kwa jina lako. Roho ya unyenyekevu Bwana Yesu ikaumbike ndani ya kila mmoja, ikaumbike ndani ya kila mmoja, ikaumbike ndani ya kila mmoja, kukutwika wewe fadhaa zetu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji kwa roho ya unyenyekevu. Asante Baba, nakushukuru mchungaji mwema kwa roho ya unyenyekevu. Nakushukuru Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema, asante. Nakushukuru Baba, ni asante. Nakushukuru Baba, ni asante.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru sana na kanisa, Mungu awabariki sana.
Servant of God, I'm very grateful. And church, God bless you so much.
Amen.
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 Basi nimekwambia utatoka hapa kitupu.
That is it. I told you, you'll not come out empty.
Kila mmoja duniani anataka kukwezwa, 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 lakini kule kunyenyekea kwanza.
Everyone in the world wants to be exalted. But now humbling oneself,
Kubali kuonywa,
accepting to be reproved,
kubali ule kitupu, lakini umetenda mema kwa mwingine, unyenyekee.
accept to go without anything, but you've done good to someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante sana.
Thank you so much.
Leo tumemaliza ibada yetu,
We've come to the close of service.
nikiamini watoka hapa ukiwa moyoni uko kiumbe kipya.
I believe you are coming out of here being a new creature in your heart.
Kiumbe kipya. Funge macho.
Let's close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service with a prayer.
Baba mtakatifu wa watakatifu, ninakuinua Mungu wa missionary nikisema ni asante. Mungu Baba, umetuona tuko kanisani kweli, lakini hatuna roho ya kunyenyekea. Baba mtakatifu, ninakushukuru kwa neno hilo ambalo umemwajalia msaidizi wa mtumishi wako kunena. Amenena kwa bidii ili tukaweze kupata hiyo roho ya kunyenyekea. Maana Mungu wewe unatutakia mema, lakini kwa sababu ya kukosa roho ya kunyenyekea hayo mema tunayakosa. Na wewe mwenyewe umesema utatuinua kwa wakati wake, tena utashughulikia shida zetu. Sisi wenyewe tunajiinua badala ya kunyenyekea. Baba, ninakushukuru kwa neno hilo, kwa hakika ni umelituma kuokoa, ponya. Baba mtakatifu wa watakatifu, ninasema ni asante. Nashukuru kwa neno hilo Baba, nashukuru kwa hilo neno, yule ndugu aliyesikia, yule dada aliyesikia, naamini kwa hakika umemuumbia roho ya kunyenyekea, maana bila kunyenyekea hatutapata chochote. Roho ya kujiinua ni roho ya umaskini. Baba, ninakushukuru maana kila mmoja umemponya kule kujiinua, umemwajalia kila mmoja hiyo roho ya kunyenyekea. Baba, ni asante. Mungu wa missionary, Mungu wa mwanzilishi, ninasema ni asante. Tazama Baba, Masihi mwana wa Mungu, vile ambavyo Masihi umetuajalia kusikia neno hilo, katuajalie kutia katika matendo, tuenende vile tulivyofundishwa, tutie katika matendo. Tazama Baba, ninaomba wakati huu kwa ajili ya nyumba ya missionary na mama mwanzilishi, maana katika nyumba hiyo ndio tumepata mema haya, hata haya ambayo tumeyasikia siku ya leo ni kwa ajili ya unabii wake. Baba, nyumba hiyo nenda ukaifunike na utukufu wako. Nyumba ya mtumishi wako Ismail Mwazobo Rimba, Baba, nyumba hiyo pia nenda ukaifunike na utukufu wako. Baba, kaifunike na utukufu wako na ukampe maisha marefu yeye pamoja na familia yake. Baba, ibada hii tumeanza mikononi mwako, hivi sasa tunaregesha mikononi mwako. Ninakuomba Mungu wa mwanzilishi, nenda ukatufumue kwa amani, uturegeshe kila mmoja mahali alipotoka kwa amani, usafiri wa amani. Asante na shukuru kwa sababu Mungu umesikia na umetenda na umetimiza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante Bwana Yesu. Amen.
Welcome, Mom.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu awabariki sana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono